Kwa hivyo naomba tena nimpishe mwalimu wa Kiislamu dakika 10 kuweza kuelimisha umma. Dakika 10.
Haya, nashukuru Allah. Nadhani mmemsikiliza Bwana Ndacha kwa muda wa dakika 20, na katika dakika zake 20 amezungumza mambo mawili peke yake. 20 minutes nimemsikiliza, amezungumza mambo mawili. Ya kwanza amezungumzia Wakristo kama watu. Hakutupatia kwa dakika 20 Ukristo kama dini. Mada natumai leo ilikuwa mada sio Wakristo ama Waislamu. Mada ilikuwa Ukristo ama Uislamu. Lakini kwa vile tumkubalie ni mwalimu mchanga sana, anajaribu kufanya, yani kujifundisha zaidi hapa, tumkubalie tu. Akasimama akadai kwamba Uislamu haupatikani mahala pengine popote isipokuwa katika Qur'ani peke yake. Ukitoka nje ya Qur'ani hauwezi sikia neno nini?
Uislamu.
Ama kina nani?
Waislamu.
Wanapatikana tu ndani ya nini?
Ya Qur'ani peke yake.
Utadanganya watu Nakuru nikiwa hapa. Si amesoma African Bible? Ni mimi nimesoma ama ni yeye?
Ni yeye.
Hebu twende kitabu cha nini? Kutoka 3:3 3:3.
Kutoka
Anataka kuangalia na ni yeye amesoma hizi vitabu. 3:3 Kutoka.
3:3 Kutoka.
Ndio.
Kwa Waislamu.
Aha.
Kwa Waislamu.
Hiyo ni Biblia, ni Qurani?
Hapana, Biblia.
Amesema huwezi pata neno Waislamu ama Uislamu nje ya Qurani. Na hiyo unasoma ni nini?
Ni Biblia.
Imetaja kina nani?
Kwa Waislamu.
Maana yeye kazungumzia Waislamu, hakuzungumzia Uislamu. Biblia inataja, inasema kwa Waislamu
kuvua viatu bado ni ishara ya kawaida ya heshima wakati wanapoingia msikitini.
Kumbe Waislamu wametajwa ndani ya nini?
Ya Biblia.
Na tena yeye mwenyewe amesahau alikuwa ametaja neno Uislamu, ila aliubatikiza kwamba umeanzishwa na Muhammad. Twende katika tafsiri hiyo aliyoisoma katika African Bible.
Uislamu,
yaani nashindwa anakubali nini, anapiga nini? Mara neno Uislamu amesema huwezi pata neno mahala pengine isipokuwa na hiyo unasoma ni nini?
Uislamu, Uislamu kwa Qur'an, Ni Biblia.
Wakristo mtamuelewaje? Huyu mungiagia kumwiciria mungi, yani mungi mukuatie huyu ni atia kugaga ati tungiona rĩtwa Uislamu tigagia o Qur'ani tu na Biblia nĩ yake ĩyo ati nasema nini?
Uislamu.
Nini hiyo?
Uislamu.
Nini hiyo unasoma?
Biblia.
Sio Qur'ani?
Hamna.
Ndĩrarigwo ũyũ rĩ, na nĩkĩo ndĩrauga tũtikamũkue mũno nĩ kwĩruta areruta. Ehe, teremka chini.
Uislamu, neno la Kiarabu linalomaanisha kujisalimisha kwa mapenzi ya Mungu,
Uislamu neno la Kiarabu ambao Uislamu unamaanisha kujisalimisha kwa mapenzi ya nani?
Ya Mungu.
Kumbe ukijisalimisha unakuwa nani?
Muislamu.
Yesu anasema nini? 12:25 Yohana. Sikiliza vitu. Anasema hakuna Uislamu mahala pengine. Hiyo Biblia hapo. Kwani ni mimi niliandika?
12.
12:25 kitabu cha Yohana.
12:25 Yohana.
Ndio.
Inasema hivi.
Inasema nini?
Yeye aipendaye nafsi yake ataiangamiza,
Ehe. Yesu anasema yeye anaipenda nafsi yake ataiangamiza. Ehe.
naye aichukiaye nafsi yake katika ulimwengu huu
Naye anayechukia nafsi yake katika ulimwengu huu ati
ataisalimisha hata uzima wa milele.
Na tumesikia Uislamu tafsiri yake nini?
Kujisalimisha.
Na Yesu anasema tutafanya nini?
Atajisalimisha.
Kumbe sio lazima usilimishwe, pia unaweza fanya nini?
Kujisilimisha.
Ndio matatizo.
Amesema Muhammad alikuwa wa kwanza wa kusilimu. Anataka kujua nani kamusilimisha Muhammad. Saidi, wewe Muislamu, nani alikusilimisha?
Naam. Kabisa, hata hakuna
Unajua kama hujaingia kwa Uislamu, kama hujui elimu ya Kiislamu, wacha kudadia. Sio lazima uwe Muislamu kwa kusilimishwa. Ni Aithiramu igana, Aithiramu igana matare mathirimidio na ni Aithiramu. Kama saa hii niko na watoto wangu wote ni kina nani?
Waislamu, hata
Niliwasilimisha. Maana mimi ni Muislamu, nikiwazaa tu wanaendelea na Uislamu. Sio kwamba nimwambie wewe mtoto sema ashhadu an la, sio lazima usilimishwe uwe nani.
Muislamu
Hiyo ndio ajui, hiyo ndio na doi doi. Hiyo ndio matatizo. Mpaka ambiwe na mtu akatoa kuna dini zilizotangulia kabla ya Uislamu. Tuko pamoja?
Kabisa.
Akatoa katika baruani kwamba hizo dini zilizotangulia ni Ukristo na Uyahudi, sawa? Kila mmoja alisikia hiyo, lakini hakutueleza zilitangulia wapi. Sasa hebu tumuoneshe zilitangulia wapi na zilipotangulia ni nini zilifanya, zilikuwa na kazi gani zilifanya. Qur'ani, chukua kitabu cha nani, tafsiri ya Farsi 367 kwanza 68, soma haya kwanza.
3
67 Farsi.
367, 367.
Ehe.
Inasema hivi, Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndio. Alafu anatoa kitabu cha maisha ya mitume. Muislamu wa kwanza ni mwanamke. Pia Muislamu wa kwanza ni katika wanawake alikuwa Aisha, alikuwa Hadija. Muislamu wa kwanza katika watoto alikuwa Saidina Ali. Muislamu wa kwanza katika wazee alikuwa Abubakar Siddiq. Wanazuoni wanasema haijulikani yupi alikuwa wa kwanza, ila wote wanasemekana walikuwa wa kwanza. Kama vile saa hii kwangu katika familia yangu mimi Yusufu ndiye Muislamu wa nini?
Wa kwanza
Sasa kama mimi ndiye Muislamu wa kwanza, ndio inamaanisha zaidi ya hukuwa Muislamu.
mimi nilikuwa Muislamu
Lakini mimi ni Muislamu wa kwanza wapi?
kwenyu.
Lakini hii Kiswahili ni shida. Huyo ndio tukumuvutidia na tumuvutidia Kiswahili. Matatizo. Teremka chini.
Ibrahim hakuwa Myahudi wala Mkristo,
Ibrahimu hakuwa Myahudi. Ibrahimu hakuwa Myahudi wala Mkristo,
lakini alikuwa mwongofu,
lakini alikuwa mwogofu, mtii,
mtii, wala hakuwa kabisa katika washirikina.
wala hakuwa kabisa katika washirikina.
Watu wanamkurubia zaidi Ibrahimu
Watu wanaomkaribia zaidi Ibrahimu
ni wale waliomfuata yeye
ni wale wamemfuata Nabii Ibrahimu katika zama zake
katika zama zake na mtume huyu Muhammad
na mtume huyu Muhammadi
na waliomwamini.
na waliomwamini Muhammadi, hao ndio wamemkaribia sana Nabii Ibrahim. Tanbihi ya 68 ndio.
Inasema kwani dini aliyokuja nao Nabii Ibrahimu
Kwani dini aliyokuja nayo Nabii Ibrahimu
nafikiana kabisa na aliyokuja nao Nabii Muhammad,
inawafikiana kabisa na aliyokuja nayo Nabii Muhammad,
na hiyo ya Nabii Musa na ya Nabii Isa
na hiyo ya Nabii Musa na ya Nabii Isa ambaye ni Bwana Yesu, zote zinawafikiana.
ilikuwa vivi hivi kabla ya kuharibiwa na Mayahudi
Zilikuwa hivi hivi. Kumbe Mayahudi ndio waliharibu Uislamu,
na Manasara.
na Wakristo ndio walikuja wakaharibu Uislamu, kama vile anafanya hivi, anajaribu kuuziba, kuharibu Uislamu. Kumbe Uislamu ulikuwa sawa sawa kabla ya kuharibiwa na Mayahudi na Manasara. Teremka chini.
Inasema miongoni mwa vitimbi walivyokuwa wakivifanya Mayahudi na Manasara
Miongoni mwa vitimbi walivyokuwa wakifanya Mayahudi na Manasara
ili kuwabadilisha watu na dini ya haki
ili kuwaondoa watu katika dini ya haki, yani Uislamu.
ya Uislamu ni kuamrisha baadhi yao kwenda kusilimu kisha kurtadi
Ndio. Ndio. Kila ndivyo wanafanya.
kabisa, kurejea katika dini yao.
Hiyo ndio kazi wanafanyaga. Wanawatuma waje wasilimu, alafu wanaita. Kumbe hii mambo ilikuwa ishasemwa.
Haujataja mtu.
Sijataja.
Ni maandiko yamesema, kwani ni mimi? Kumbe ilikuwa imesema. Kumbe hizo ni vitimbi vyao. Wanawatuma wasilimu wakiritadi, wasilimu wakiritadi. Wengine mtawajua ni kina nani hapo. Teremka chini.
Ili wawatie wasiwasi
Ehe. Ili wawatie wasiwasi.
na wahka wale Waislamu wa kweli.
Ehe. Ili watie wasiwasi na wale Waislamu wa kweli. Kwa hivyo Waislamu popote mko duniani, ukisikia mtu ameisilimu halafu akaasi, wachana naye, asikutie wasiwasi. Hizo ni vitimbi vya Mayahudi na Wakristo, hizo wachaneni nazo. Kwa sababu gani, msomaji?
Mwalimu,
15:18 wa Korintho wa kwanza.
na hapo
Lazima magugu. Lazima tutie magugu muhimu.
15
18 wa Korintho wa kwanza.
15:18 wa Korintho wa kwanza,
Alafu huyu mimi nimetangulia mpaka kusema Uislamu ulianzia wapi. Huyu atatuambia huu Kristo wake ulianzia wapi. Alafu anatuonesha ati dini yao wakati imefika kuonesha dini, amesoma Yohana 14:6. Yesu anasema mimi ndimi njia, ukweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Na wala hatujakataa, ila hatujasikia duniani dini inaitwa Yesu. Ukimuuliza yule dini yako dini gani, utasikia mimi ni Mkristo, hata sema mimi ni Yesu. Hakuna dini inaitwa Yesu. Na Yesu anasema mimi ndimi njia, ukweli na uzima, niĩ nĩ njĩra. Na gũtirĩ ndini ĩtagwo Jesu, gũtirĩ mũndũ ũngĩkwĩra ndini yakwa nĩ Jesu, gũtirĩ. Augaga nĩ ya Kristo, ĩyo ya Ũkristo marutire kũ? Nĩ moke matwĩre haha. Teremka chini. Aha.
wao nao walala katika Kristo wamepotea.
Wamefanya nini? Ukristo umeanza wapi? Matendo ya Mitume 11:24-25.
Matendo ya Mitume 11.
Imeanzia kwa kale kamnyama alikuwa akituonesha kapembe kadogo kale. Yaani leo imetembea vizuri, maana Ukristo wenyewe, the four founders wa Christianity, they are the Catholics. Hawa ni Protestant. Hakuna mtu ajui historia. Imeanza Vatican City, Ukristo umeanza Turkey, alafu ukawa popu wa kwanza alikuwa ni Mkatoliki. Hawa wamekuja nyuma nyuma tu. Hii ya hawa imeanza kule Marekani. Wakati anasema Muislamu wa kwanza ni Hadija, mimi nimekaa nikacheka, nikakumbuka kumbe hata katika SDA kiongozi wao wa kwanza ni mwanamke anaitwa Ellen G. White. Yaani wewe unagonga na unasahau kwako. Nadhani muda wangu umekamilika, hakuna haja niende hivyo. Nadhani mimi nitakwamia hapo hapo. Niheshimu mwenyekiti.
Haya, tunaona mambo si mabaya. Kwa hiyo nampishe mwalimu awamu ya pili dakika 10.
Yaani mimi kama ningekuwa Muislamu leo ndio ningehama Uislamu. Na nafikiri Yusufu, hii mada nafikiri uwezani nayo kulingana na vile nimekusikiliza, kuongea ukweli kabisa, hii mada imekushinda. Tena hoja zangu zimekulemea. Afadhali ukubali, ni vile tu haungekuja hapa useme nimelemewa na hoja. Mimi nilijenga hoja hivi kwamba Uislamu umeanzishwa na Mtume Muhammad, na si kusema mimi nilisoma. Tena wewe ukakuja ukasoma hapo nilisoma, ukakata nusu, haukufika mahali nilisoma. Hebu rudia tena mahali nilisoma. Yaani nataka nikupeleke tu vizuri taratibu. Mimi sikibii wala siendi na wewe hiyo maneno mingi yako hiyo. Mimi naenda na wewe mos mos, subiri subiri. Mimi maneno mingi niliachaga hiyo papa papa hiyo mingi. Sawa hiyo?
Inasema Uislamu ni neno la Kiarabu.
Ndio. Ndio.
Inasema Uislamu ni dini iliyoenea duniani
Hapa ndio nilifikiri utafika. Uislamu ni dini ilienea duniani
iliyoanzishwa na Mtume
iliyoanzishwa na Mtume.
Nabii wa Kiarabu Muhammadi.
Hiyo ni aya ama ni maelezo?
Ni maelezo
Hiyo inaongewa wanachuoni. Wanasema Uislamu ulianzishwa. Tuko pamoja eh?
ndiyo
Na ulianzishwa na nani?
na Muhammadi.
Sasa kama Uislamu ulianzishwa na Muhammadi, atakuwaje tena Adamu Muislamu? Sasa mbona usiambie watu wewe unaongea Kikuyu mingi ambaye ikusaidii? Alafu akaja nikatia hoja Ya kwamba vitabu vya zamani havina Uislamu. Wewe ukakuja ukasoma 3:3 Kutoka. Wacha isomwe hapo tuone kama itataja hiyo Uislamu ama Uislamu.
Inasema
Ukiambia watu umesoma maelezo. Sasa kwa nini sema 3:3? Soma msomaji. Naye msomaji anasoma ni kama haya anasoma. Ukisema maelezo si haya. Mimi nauliza maandiko, siulizi maelezo. Maelezo wale ni watu wanaelezea. Tena wanaelezea Waislamu kutoa viatu ni heshima wanaonyesha kwa Mungu. Si Uislamu ulikuweko zamani. Ama ile andiko inasema Uislamu ulikuwa zamani? Sinasema Waislamu kutoa viatu. Sasa Waislamu kutoa viatu na Waislamu walikuweko zamani. Wapi wapi sasa? Wewe Kikuyu mingi hapa. Soma hiyo.
3:3 Kutoka. Musa akasema, nitageuka sasa.
Soma 5, maana hiyo ndio maelezo alikuwa anasoma hiyo maelezo ya 5.
Tano anasema, naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako.
Dini. Unaona sasa hiyo andiko kuvua viatu ndio wale wanaelezea hiyo imprimanto ama hiyo Biblia ya Kiafrika wanasema Waislamu kutoa viatu, si ati ya kwamba Waislamu walikuweko. Unaona eh? Alafu nikamsikia hapa hapa yeye hoja imemlemea, akaja akasema kusalimisha, ati mtu anajisilimisha yeye mwenyewe. Juzi nimemwona kwa video huyu wake ameweka huyu wa kofia ndogo huyu. Aliweka ka video fulani huyu. Ati pale tulikuwa tunahubiri pale Sunday, wamepata watu wawili wanawasilimisha. Wanawaambia sema ashahadu. Mbona hamkuambia wajisilimishe? Alafu huyu msomaji wako kama hajawahi kusilimishwa ina maana alizaliwa Muislamu, hiyo sikubali. Lakini Muhammad hakuzaliwa Muislamu. Muhammad alikuwa hana imani wala hana kitabu. Na wazazi wake wote walikuwa wapagani, waabudu masanamu. Hakuna Muislamu ajui hiyo. Sasa utakujaje tuambie alizaliwa Muislamu? Lazima akasilimu. Sasa mimi nikauliza akasilimishwa na nani? Imekushinda. Sasa unasema alijisilimisha, alijisilimisha aje? Sasa wewe unasema watoto wako hata umewasilimisha. Kweli watoto wako hujawasilimisha, maana umewazaa ukiwa Muislamu. Wewe hukusilimu, si umesema ulitoka Ukristo. Hukusilimishwa ama ulijisilimisha mwenyewe? Anyways, unajua hata kama unajadili basi usidanganye. Ongea tu kweli. Sasa kile ambacho tunauliza, wewe unasema hakuna dini inaitwa Kristo. Wacha nikwambie, leo nikufiche. Kuna tabia na kuna dini. Tabia ya Wakristo inaitwa Ukristo. Kwa mfano, kuna Wakenya na kuna Ukenya. Kuna Wakikuyu na Ukikuyu. Mimi nikikwambia uko na Ukikuyu, maana yake nini? Una tabia ya Wakikuyu. Sasa tunaposema Ukristo ni tabia ya Wakristo. Sasa Wakristo ni akina nani? Nikakupa 5:47 Qur'ani. Hujapita hapo, umekuja kuongea Kikuyu yako mingi mingi hapo. Hebu soma hiyo Qur'ani 5:47.
5:47.
Wewe no kwaria Gikuyu tu Gikuyu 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 ati nini arega ati unaona oyo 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 nie fundithia aya nitigana nani ati ni kwibundithia arebundithia uyu.
Inasema, na sisi tuliamrisha wafuasi wa Isa,
Inasemaje? Ndio. Sikiliza hiyo sasa point eh. Tuliwaamrisha wafuasi wa Yesu.
yani watu wa Injili, wa Kristo.
Yaani watu wa Injili. Sasa kama Wakristo wanafuata Yesu, Yesu atakuwa nani? Atakuwa njia. Wewe unasema ati Yesu si dini. Si dini ni njia. Kwa mujibu wako Yesu si dini, lakini kwa mujibu wa maandiko Yesu ni dini. 14:6 Yohana.
Yesu akawaambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima.
Hey, tuende na unaona Yesu ni njia, kweli na uzima. Niligojea leo ututolee andiko Uislamu ni dini, kweli na uzima. Hao wote wangekuwa Waislamu leo. Lakini leo natuambia tu Waislamu, tu Uislamu, Uislamu. Sasa Uislamu ni dini ya nani? Ya Muhammad. Kaanzisha yeye. Alafu anaipigia debe kwa Qur'ani. Nje ya Qur'ani haipo. Hiyo yote imekushinda. Mwalimu wangu Sasa wacha nimuonyeshe hata wanachuoni wasomi kuliko wewe.
niko.
Hebu nichukulie kitabu kinaitwa hapo Halali na Haramu katika Uislamu. Halali na Haramu katika Uislamu. Nikufundishe wanachuoni wanasemaje. Wewe kama ni kidume upite hapo. Ukurasa wa 223. Alafu ukisoma umpe tuone kama atavunja hiyo.
Hiyo ni kitabu kinakubalika katika Suni. Ukikataa hiyo kitabu utakuwa kafiri leo. Hiyo vai kukataa hiyo. Hiyo Suni wote wanakubali, halali na haramu. Ni kitabu kikubwa. Kilifanya karibu Busia watu wapigane. Nani amekirusha chini hivi? Ilikuwa hatari sana, karibu wapigwe. Anasema hiyo.
Muislamu anaamini kuwa
Muislamu lazima, kama wewe ni Muislamu, lazima uamini kuwa
asili ya Uyahudi na Ukristo ni dini mbili za Mwenyezi Mungu.
asili ya Uyahudi na Ukristo Na yeye anasema si ya Mungu. Unaona? Sasa mimi nadili na wewe na vitabu. Si dili na wewe na maneno kama hiyo yako pa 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 ina mule kule. Mpe alisome vizuri. Alafu hii Uislamu hauwezi ukawa Muislamu ukafika kwa Mungu. Kwanza kuna andiko umetoa. Mimi nilikuwa nafikiria pengine umehitimu utoage hiyo. Nimeshangaa ukitoa leo. 15:18 wa Korintho wa kwanza.
Inasema
Mimi sikufikiria Yusufu anaweza toa andiko kama hiyo. Kwa saa hii.
na hapo hao nao
13:18.
13:18.
Wa Korintho wa kwanza.
10 Oh, inasema na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea.
15, 15, 18. Hey. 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 Mimi sikufikiriaga ate mtu kama huyo anafikiri msomi anaweza toa andiko kama hiyo. Atasema Wakristo wamepotea. Hebu soma 17.
Inasema hivi, na kama Kristo hakufufuka imani yenu ni bure.
Hey. Hey. Kumbe Wakristo wamepotea. Kama Kristo hakufanyaje?
Hakufufuka.
Haya, soma 20.
Inasema lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu.
Hey. Hey. Kama hakufufuka wamefanyaje?
Wamepotea.
Lakini sasa amefanyaje? Kwa hivyo hawajafanyaje?
Amefufuka, hawajapotea.
Sasa hiyo ni andiko la kutoa sasa. Yaani unatoa tu maandiko tu unaweka maelezo yako. Mwalimu, nipe Qurani 658.
Niko
Sasa nikuonyeshe hasa ya kuwa Muislamu. Mimi nakuhurumia sana. Mkikuyu anadanganywa na Waarabu anakuwa Muislamu. Si nini hapa?
658.
Piga fafanuzi yake.
Uislamu mtupu hautoshi kukusaidia usiingie motoni.
Uislamu mtupu. Hey. Kumbe ukiwa Muislamu, Muislamu mtupu haukusaidii usiingie wapi?
Motoni.
Kwa hivyo lazima uwe Mkristo ndio usiingie motoni. Kwa hivyo unatoka Uislamu unaingia wapi? 5:5 Qur'ani NB.
5:5.
Hey.
Inasema hivi.
NB hawa wamizeni ambao wanafanyaje?
Inasema ama hao wanaoitwa misheni wanaoingia katika Ukristo sasa
Hey. Wanafanyaje? Kumbe Uislamu mtupu hautoshi usiingie wapi?
motoni.
Kwa hivyo lazima uingie wapi?
Katika Ukristo.
Lazima ukuwe na tabia ya Ukristo. Ufuate Yesu usiingie motoni. Ukiwa Muislamu ndugu yangu, jikoni utaingia tu.
Haya, natumai ujumbe umefika kwa walengwa. Kwa hivyo kila ambacho tunaingia ni uliza ujibiwe, uliza ujibiwe. Kuuliza ni dakika 3, kujibiwa ni dakika 5.
Na wasalimu wa mjambo. Ninashukuru sana, nimesikia, nimefuatilia mada na ningependa Waislamu wanisaidie, maana mimi ni Mkristo. Unaposoma Biblia inakwambia Yesu anatuambia ukimfuata yeye njia ni njia na nini na uzima. Je, ukiwa ndani ya Yesu unapata uzima wa milele. Nataka Muislamu anisaidie kwamba nitakapokuwa Muislamu leo hii ni nini nitajivunia ama ni assurance gani nitapata nikiwa Muislamu? Umenipata? Jambo la pili, hii mambo mnavua viatu kanisani kwa msikiti, nimesikia mnasema mara ni heshima.
Swali moja.
Oh, nimeambiwa ni swali moja.
Hiyo ingine ni nje ya mada. Kwa hivyo swali ni moja tu, faida. Nadhani umeelewa.
Nashukuru sana. Nimeona Dasha na usanii wake hapa, amefanya usanii akaacha watu wakicheka, wakiona hati kuna kitu amesema. Amesema ametoa nini Qur'ani 658 tanbihi yake. Hapo hakuna kitu amesema. Hebu sikiliza, Kiswahili iko wazi. Anasema unaongea Kikuyu mingi, lugha ya pili ya taifa.
6
Ndio umepata.
658 tanbihi yake.
Ndio. Aha.
Uislamu sharti uchumie mema.
Uislamu sharti uchumie mema.
Uislamu mtupu hautoshi kukusaidia usiingie motoni.
Uislamu mtupu Hawezi sema mimi ni Muislamu uende peponi. Lazima uchumie mema. Huyu alikuwa anataka tu uwe Muislamu tu hivyo tu uende peponi. Yaani uwe tu ule Muislamu uthie tu matuini. No kinya weke ciĩko njega. Ndio na tafsiri Kikuyu kwa sababu naona Kiswahili inamtatiza, sio sababu nyingine. Uislamu mtupu haukusaidii, lazima uambatane na matendo mema. Na ndio kauliza faida gani atapata akiwa Muislamu? 43:67. Hiyo faida
43.
ndio, yani swali lake lilikuwa kidogo. 43:67.
Nimefika 67.
Alafu anauliza viatu. Je, we unajua nyinyi mnaulizana mambo ya viatu ndio mnakuja kubeba maviatu kule msikitini. We hatari. Teremka chini.
Marafiki siku hiyo watakuwa maadui wao kwa wao,
Marafiki siku hiyo watakuwa maadui wao kwa wao,
kwani walikuwa wakisaidiana katika na maasi,
kwani walikuwa wakisaidiana katika maasi, na siku ya kiyama watakuwa wanajuta.
na sasa wanajuta. Ila wale marafiki waliokuwa wacha Mungu,
Ila wale marafiki waliokuwa wacha Mungu,
enyi waja wangu mlio wazuri, hamtakuwa na hofu siku hiyo, wala hamtahuzunika.
ndio, aha, ndio,
Waja wangu ambao waliziamini aya zetu na walikuwa Waislamu kamili.
ndio, walikuwa kamili, yani watenda wema.
Ingieni bustanini peponi, nyinyi na wake zenu mtafurahishwa humo.
Ehe, Waislamu wataingia peponi, paradise. Hiyo ndiyo faida ya kuwa Muislamu, ama sio aliyoomba.
Ndivyo aliomba.
Alafu huyu bwana akasema hiki kitabu kilifanya watu wapigane. Hiyo inaweza fanya mtu arushe hata mawe. Hiyo hata inaweza fanya kuguni ya ume mtu. Halali na haramu, ukurasa wa 223. Hao walikuwa wakitaka kupigana, nadhani kidogo hawakuwa sawa, hawakujielewa. Halali haramu, ukurasa wa 223. Hiyo haiwezi fanya mtu hata hizi ya kuume. Soma andiko.
Chanzo cha haya ni kuwa mume lazima aheshimu itikadi ya mkewe ili iwe ni dhamana sawa kabisa ya kuweza kuishi pamoja kwa wema.
Aha. Aha. Ah. Ndio. Aha,
Na Muislamu aamini kuwa asili ya Uyahudi na Ukristo ni dini mbili za Mwenyezi Mungu.
aha. Aha. Ndio. Kumbe huyu ni mtu anaelezea huku, anaeleza namna ya mume na mke vile watakaa, alafu anazidi kueleza na Uislamu unaamini kwamba Ukristo na Uyahudi ni dini mbili zilizotoka kwa nani?
Kwa Mungu, ya mtu, ya Mungu.
Kumbe ni maelezo ya nani? Sio maneno ya nani? Sasa hiyo ndio ilifanya watu wapigane. Anaona anacheka. Maana hizo sasa hizo zitakuwa ni sarakasi. Kwa sababu hakuna mahala Qur'ani inasema kwamba Ukristo ni dini ya Mungu wala Uyahudi ni dini ya Mungu, ila Uislamu Qur'ani inasema nini? 3:67. Ile ndio kiboko.
Qur'ani
Hao waliotaka kupigana na nani kidogo walikuwa hali yao si mzuri.
3:67 inasema hivi,
Ndio. Hapo hakuna hoja, atafute ingine.
3:67, Ibrahim hakuwa Myahudi wala Mkristo.
Ndio. Ibrahimu hakuwa Myahudi. Kumbe Ibrahimu hakuwa Myahudi wala ingekuwa Kristo na Uyahudi ni dini za Mungu, Ibrahimu angekuwa nani?
Mkristo. Mkristo.
Na ndio unasikia ukifuata Uyahudi na Ukristo unakuwa nani? 230 Qur'ani.
230 Qur'ani.
30 kama sikosei.
230.
Ama 360 na ngapi? 60 na nani atajitenga na mila ya Ibrahimu akachukia dini hii ya Uislamu?
Aya inasema 230.
Ndio. Andiko la mwisho hilo.
Inasema hivi, inasema.
Nimesimamiwa hapa na nimetoa andiko.
Na nani atajitenga na mila ya Ibrahimu akaichukia dini ya Kiislamu isipokuwa anayetia nafsi yake katika upumbavu.
Ndio. Kwa hivyo wewe ukifuata Uyahudi na Ukristo unatia nafsi yako hapo. Salamu alaykum.
Haya, kwa hivyo ni Muislamu anauliza swali. Naomba kuna Muislamu wa nje anaweza taka kuuliza swali wa Kristo? Kunaye Muislamu wa nje ambaye? Basi kama hamna, nirejeshe vile vile kipaza sauti kwa walimu. Nani atauliza swali?
Waislamu. Dakika 3 Abubakar.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nimefahamishwa au nimepata habari ya kwamba mada ya siku ya leo, ipi dini ya haki, sio? Ama Ukristo na Uislamu, ipi dini ya Mungu, sio? Haya. Sasa mimi sina mambo mengi tu. Mimi Muislamu nasikia Yesu ndio tumaini la maisha yenu. Mwingine amesema ametoa 14:6, Yesu ndio njia, kweli na uzima. Sasa mimi ili nipate kuwa Mkristo, na leo tunaona kidogo angalau imebadilika badilika, kanzu nimeanza kuacha pembeni, yaani kumaanisha bado mguu mmoja niingie katika Ukristo. Sasa nataka aya moja tu. Yesu alikuwa Mkristo. Hebu sikiza swali, mwalimu atakayekuja hapa, sitaki kelele. Jambo lingine, sitaki Yesu alikuwa Kristo, kwa maana mimi najua Yesu alikuwa Kristo. Yaani maana yake Yesu alikuwa nabii ama mpako mafuta. Swali langu ni fupi ndogo, inahitaji maelezo mengi, inahitaji aya moja tu inayosema Yesu alikuwa Mkristo. Kwa maana Ukristo ndio dini, Kristo ni cheo. Kwa hiyo mimi nataka ya kwamba Yesu alikuwa Mkristo. Yaani ili wewe upate kuwa Mkristo, si Yesu awe Kristo, bali Yesu awe Mkristo. Natumai sio? Nafahamika vizuri. Nikikuja hapa nasikia mwalimu alikuwa akitoa andiko akisema, akitoa katika 15:18 wa Korintho wa kwanza, alafu akateremka chini. Maelezo aliyotoa ni tofauti na aya iliyosomwa. Hebu teremka
15 15:18 wa Korintho wa kwanza.
18 wa Korintho wa kwanza. Hebu nitoe mask ndio kidogo video nichukue vizuri.
Inasema na hapo wao nao walio katika Kristo wamepotea.
Ndiyo. Na hapo nao wao waliolala katika Ukristo wamepotea. Yaani wewe ukiwa ni Mkristo usitegemee lingine, jua ya kwamba umepotea. Maliza.
Kama katika maisha haya tu tumemtumainia Kristo, si tu maskini kuliko watu wote.
Ndiyo. Ikiwa wewe umemtumaini Kristo kuwa ni mwokozi wa maisha yako, basi hakuna mtu maskini kukuliko wewe. Yaani msiba. Sasa aya imekwisha. Aya ni ngapi umefikia mwalimu?
Aya 10 na aya 19.
Aya ya 19 akasema teremka 20. 20 ni aya nyingine tofauti na maelezo ya aya ya 19 hapo. Hebu teremka.
Lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu.
Mada sio msalaba, mada sio kufufuka kwa Yesu ama kufa kwa Yesu. Mada, je, waliolala katika Kristo wamepotea? Andiko limeelezea wazi. Kwa hivyo swali langu nimeuliza swali fupi, hahitaji maelezo, hahitaji kelele, nipewe aya moja tu. Yesu alikuwa dini yake ni Mkristo. Leo mtabahatika kupata huyu mhubiri wa Kiislamu. Aya moja tu. Fanyeni kazi, elewaneni hapo, muunganishe vichwa vyenu vyote, mapasta wote kutoka pasta sijui pasta nani mpaka pasta Dasha, anipe aya moja tu. Yesu alikuwa ni Mkristo. Hata kifundisho kwenye Qur'ani, wewe fundisho tu. Salamu alaykum. Singependa kuchukua muda kidogo, nimeingilia chakula nikiwa katikati, kwa hivyo nimependa niulize swali kama hili. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Usinikodolee jicho, swali ujibu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Haya, kwa hivyo naomba nimsimamishe mwalimu dakika 5 kwa ajili ya kujibu swali la Bwana Koech Arab Tingisa. Haya, karibu mwalimu, shughulikie swali hilo, ni kufumba na kufumbua tu.
Unajua Abubakari, mimi nakujua vizuri sana eh? Sasa unauliza swali ya mtego, alafu unasema ati utabatizwa. Ati nitaingia tu, nimebakisha mguu mmoja niingie. Alafu anauliza swali ambaye ni ya mtego. Alafu kitu moja ambaye nimejua, kumbe nyinyi mnajua kile mnafanya, mnafanya makusudi. Kwa nini ni makusudi? Hebu soma hiyo 15:18. Amesema ukifa ukiwa Mkristo. Hebu soma hiyo andiko. Hiyo swali kwanza ndio nakujibu na hapo hapo umesoma.
15:18 wa Korinto wa kwanza.
Soma hapo.
Inasema hivi katika kumi, na hapo hao nao waliolala katika Kristo,
Simama hapo. Waliolala katika, yeye akasema wakili Akasema Ukristo, si ndio?
katika Kristo Wa Kristo. Ndio.
Na hapa imesema aliyelala katika Kristo.
Katika Kristo.
Kwa hiyo ukiwa wewe ni wa Kristo, wewe ni Mkristo.
Mkristo.
Sasa unatakaje tena Kristo awe Mkristo? Mnaona hiyo? Tunaona hiyo swali yake ya mtego hiyo?
Ndio.
Yaani unakuwa Mkristo kwa sababu wewe ni wa Kristo. Sasa nataka tena huyo Kristo awe Mkristo. Inawezekanaje? Haiwezekani, maana Kristo ndiye njia.
Mwalimu, ni kama mtu kuuliza wapi Allah ni Muislamu.
Ni kama anataka kuuliza hivyo. Unaona eh? Yesu ndiye njia, tunamfuata yeye. Alafu kitu kingine nimeona amesoma hivi, amesema, hebu soma hiyo 18, 15, 18. Akasema kwa maana imeisha, haitakikani kusoma huko chini. Alafu nikuonyeshe hatari ya hiyo.
15:18 inasema, na hapo hao nao waliolala katika Kristo wamepotea.
Hey. Hey. Wamefanyaje? Kwa hivyo imeisha, si ndio?
Ndio.
Kwa hivyo haitakikani somo huko chini, si ndio?
Ndio.
Hivyo imesema inakauka hivyo.
Imekauka.
Haya, tutumie akili zake sasa.
Ndio.
37 37 89 Qur'an.
Inasema akasema, akasema hakika mimi ni mgonjwa.
Hey. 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 Hiyo haya imeisha.
Imeisha.
Nikisema hara ni mgonjwa itakosea?
Haujakosea kulingana na yeye
Kulingana yeye sasa. Sasa tukitaka kujua nani mgonjwa, si tuteremke chini.
kabisa.
Sasa wewe unanikataza kuteremka kwa haya chini kwa nini? Sasa hiyo 80, hiyo 15 19, soma 20 ndio tujue ni kwa nini wanapotea.
Inasema lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu, limbuko lao waliolala
Ndio. Hey. Hey. Limbuko lao. Kwa hivyo kama angekuwa amefufuka wangefanyaje?
wangepotea.
Lakini sasa amefanyaje?
Amefufuka.
Hiyo ndio maana ya kusoma andiko chini, unaelewa? Unaona eh? Alafu Yusufu naye akaja akakataa kitabu, akasema hiyo kitabu ni ya watu tu, ni ya watu tu. Kulingana na Qur'ani, Yusufu, wewe unavaa hata kusomewa gazeti na usikatae. 42:10 Qur'ani. Yaani wewe unakataa kitabu, tena kitabu cha mashehe, na unatakikana utosomewa hata gazeti.
42:10.
Sikia hapo.
Na mkikhtalifiana katika jambo lolote, rejeleeni kitabu cha Mwenyezi Mungu na hadithi za Mtume.
Ndio. Na nini? Aya, soma fafanuzi yake.
Inasema haya wanaambiwa kila siku na kusikia hakuna.
Hey. Waislamu wanaambiwa haya kila siku. Akusikia hakuna kwamba
Kukitokea ikhtilafu baina ya watu kuwa hili linafaa au halifai, itazama Mwenyezi Mungu amesema nini au Mtume amesema nini, lifuate hilo la Mwenyezi Mungu kama liko, au la Mtume ikiwa hapana la Mungu, ikiwa yote hapana, hata kwa ishara tu
hey. Hey. Au maliza. Ndio. Maliza. Aha. Twende. Hey. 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 Kumbe hata ukiwasomea ishara tu wanafanyaje?
wanakubali.
Hata mimi nikiandika mnafaa kukubali kwa mujibu wa hiyo. Sasa mada ya leo ni kati ya Wakristo. Hebu sikia. Hii jina Ukristo ninaomba niwafundishe Waislamu. Ukristo ni tabia ya Wakristo. Lakini dini ya Wakristo inaitwa Kristo. 9:41 Marko.
Inasema kwa kuwa yoyote atakayewanywesha nyinyi kikombe cha maji, kwa kuwa nyinyi ni watu wa Kristo, wa Kristo, wa Kristo.
Hey. Ndio. Yoyote. Ehe. Nini? Kumbe nyinyi ni watu wa nani? Nyinyi ni watu wa nani? Unaona, mkiwa wa Kristo mnakuwa watu wa Kristo. Nikauliza hivi 3:29 Galatia. Ya kwa yeye anakuja ananitolea bili tena, haya yenyewe alikuwa amesahau. Nikamkopesha mimi.
Inasema hivi,
Hata Uislamu ni mila. Hapa tuzungumzie mila, tunazungumzia dini. Sijauliza mila, Uislamu ni mila ya nani? Soma hiyo.
na kama nyinyi ni wa Kristo, basi mumekuwa uzao wa Ibrahim na warithi sawa sawa na ahadi
Na kama nyinyi ni Wakristo, hey, twende. Hey. Kumbe Wakristo ndio watarithi ahadi za nani?
za Ibrahim.
Sasa mbona nyinyi msirithi kama dini yenu ni ya kweli? Kwa nini warithi wa Kristo? Kwa maana imani yao ndio ya kweli. Mungu awabariki. Wewe urudi, Abubakari arudi. Huyu nafikiri alikuwa amepotezwa na wazazi zamani. Huyu tutamsaidia tu. Asante.
Aya, kwa hivyo naomba tena kurudi katika awamu ya pili, swali la mwisho mwisho, swali la mwisho mwisho. Ni Mkristo yupi aliye na swali Kuwauliza Waislamu, ni Mkristo yupi aliye na swali kuwauliza Waislamu? Kama hamna swali kutoka nje, ni vizuri tuweze kwa walimu wa Kikristo. Tumekubaliana maswali mawili. Muda uko vizuri tu. Haya, basi kwa sababu hiyo tutakuwa ni wenye kufikia tamati. Huo mjadala atafikisha tamati. Kwa hivyo nitampa karibisha Waislamu wenzako. Kesho tuko hapa mida sawa na hii, dakika 2.
Haya, tunashukuru na nadhani mimi sina mengi ila ni kuwaambia muache, hakuna dini inaitwa Kristo, dini ni Uislamu, na mkaribie sana katika Uislamu. Na nashukuru sana, nimesikia leo kwamba Yesu hakuwa Mkristo na Yesu alikuwa ni Kristo. Sasa kama hakuwa Mkristo, sijui tutafuata huko tukafanye nini? Twashukuru kwa hayo ambayo mmetufundisha leo. Tumejua kwamba kule hakuna cha kutegemea, na tunaomba Mwenyezi Mungu atufikishe salama mahala tunaelekea. Kwa hivyo sina mengi ila nawaaga kwa hili.